Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka mkuu aendelee kutoa kafara? Esther, imebidi tu nikutoe kafara. Ila Esther, nilikuwa nakupenda sana. Esther! Esther! Umeniacha Esther mwanangu. Esther, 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 sikuona tena mama, nakukumbuka sana.
Steve, najua naumia sana. Najua ulivyokuwa unampenda Esther, ila kwa sasa upo naye tena. Usijali, utapata mwingine. Tuondoke, muda unaenda.
Kaka, samahani. Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Hivi chizi eti?
Ah,
Yaani haya maji ya oda alafu asubuhi asubuhi unaniomba maji ya kunywa.
kaka, nina kiu. Naomba tu unisaidie.
Hivi unatokea wapi?
Mimi natokea kijijini.
Kwa hiyo unajua ni ukifika mjini mtu yeyote unamuomba maji, si ndio?
Naomba tu unisaidie, nina kiu.
Mambo uende huko.
Kaka, naomba tu unisaidie maji ya kunywa. Yaani nina kiu.
Hivi kichwani vipi wewe, mbona sikuelewi?
Nisaidie tu kakaangu.
Poa, anyway, njoo nikupe. Simetosha. Ah, wewe acha bwana. Kabisa sisi tunapambana mjini hapa alafu wewe mwisho wa siku unakuja eti unaombaomba maji. Haya bwana.
Kaka,
Hivi wewe una nini wewe?
mimi huku ni mgeni bana, naomba unienyeji bana.
Kwa kama mgeni.
Naomba kidogo nipatie wenyeji.
Hivi unajua una shida wewe?
Nisaidie kakangu. Yaani sijui kabisa naenda wapi. Yaani mimi huku ni mgeni ni.
Anyway, twende, tutajua mpira wa safari.
Kilanga ngoma nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama, siraha yangu.
Steve,
Naam.
nimeagizwa na mkuu. Kuna mwanamke anahisia na wewe, atakuja hapa muda si mrefu. Naomba umsikilize.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi Steve, mambo?
Poa. Wow, umependeza.
Asante, na umependeza.
Da, yaani kama malaika umeshushwa kutoka mbinguni.
Pana bana, kawaida.
Da, umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Wow, Margaret. Haya majina huwa tunawasikia wakati wa sikukuu tu. Ni kama vile Krismasi. Da.
Ah bana.
Da.
Steve, unajua nini?
Ndio.
Mimi nimekutamani toka muda mrefu.
We.
Kweli.
Jamani, kweli? Da, basi karibu.
Asante.
Asante, umeomba vizuri pia.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda penzi.
Kisopo. We Kisopo. Amka bana. Da. Yaani unalala. Haung'atwi mbu.
Shazoea ndugu yangu. Vipi? Mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Ah. Nafikiria mengi rafiki yangu. Maana mimi sijazoea maisha ya mjini hivi. Naogopa nisije nikaibiwa begi langu.
Ndugu yangu Dadila.
Naam.
Hizi ndio changamoto za maisha.
Ndio.
Kwa hiyo usijali. Mimi huwezi amini ndugu yangu amenifukuza kwa ajili ya mwanamke. Yeah.
Kwa hiyo hizi changamoto ndogo ndogo kwa ni kupambana nazo. Na kuhusu kulala na begi, kulala umenikumbatia hivi. Kulala nalo sawa? Na wewe vipi huku kijijini? Mbona umekuja mjini?
Bwana, mimi nimekuja kumfuatilia mwanamke. Kuna mwanamke bwana alikuja huku kijijini kwetu. Sasa mbona unacheka?
Yaani katika maisha yangu wanawake siwapendi, ndio maana nimefanya maisha ninayoishi sasa hivi unavyoniona hivi. Wanawake ndio wanifanya hivyo. Umeona? Sasa unavyosema wewe mwanamke mimi nakucheka. Ehe, nimekuaje?
Kuna mwanamke bwana alikuwepo huko nani kijijini kwetu, alikuja. Bwana alikuwa ananikubali sana huyo nani mwanamke. Sasa yeye aliniambia kwamba anaishi huku mjini. Sasa ndo nimekuja kumtafuta sasa.
Da.
Nimezunguka kote kule. Yaani hadi nimechoka.
Dadila.
Na.
Pole sana ndugu yangu. Basi sawa, wewe tufanye kulala. Kesho tutaona cha kufanya.
Haya, sawa.
Twende bwana, kesho sawa? Oh, ulale.
Sirika nitapona.
Poa, anakuja. Kuna mtu anakuletea. Haya. Sasa bwana Madadila, kuna order natakiwa ipeleke sehemu. Kuna saluni hapo kwenye kona, unakumbuka siku tunakuja pale tulipita ile kona sawa?
Ndio.
Kuna kinyumba fulani hivi kimejengwa eh.
Ndio.
Ehe, kuna kasaluni hapo natakiwa upeleke ya maji. Alafu si unaona mimi nimepiga kodi fulani hivi.
Aha.
Nataka niingie kati hapo kwa mwanangu fulani hivi nikaongee naye.
Au unaenda kwa mademu kule?
Ushanivuruga. Mimi nishakwambia blaza, mimi na mademu wapi na wapi, mimi sipendani na wanawake. Ah, kaka nikwambie mara ngapi? Chukua.
Ni kweli?
Mimi wanawake wapi na wapi kaka, mimi hamna.
We umesema pale kwenye ile kona kwenye nikipita tu hivi kwenye ile saluni.
Dadilo ushakuwa wa mjini sasa hivi. Shida nini?
Ah, si unajua mimi bado mgeni bwana huko.
Hapo hapo kwenye kona. Piga kama dai waka kwa siku ya leo, sawa?
Haya bwana. Kaka. Kaka, umenichukulia mpenzi wangu. Unajua naumia kiasi gani? Kaka, nakuuliza.
Oh, umemaliza kuongea? Unachekesha sana. Shida si kumpenda mwanamke. Shida mwanamke ulompenda anapendwa na wengi.
Kaka, hivi unajua tumetoka naye wapi huyo? Tumetoka naye mbali sana. Alafu unakuja kuchukua kirahisi rahisi tu.
Shida si kutoka naye mbali. Kaka, nikushauri kitu, tafuta pesa. Pambana kutafuta pesa.
Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Esther yuko wapi? Uko naye wapi? Naomba tu nisaidie hata hicho. Angalau nimuone tu.
Unajua unachekesha sana. Nimekushauri kwamba tafuta pesa ili uweze kumpata Esther. Halafu kuhusu Esther, hilo swala halikuhusu kaka. Ushauri wangu, nimekupa mawazo mazuri sana. Pambana, tafuta pesa ili uweze kusaidia hata kijijini kwenu ulikotoka.
Siri yangu moyoni, maswaibu sisemi, hata mudi sina ya tendo.
Beki lako la.
Hivi ni jamani, asante.
Bado.
Hujachukua chochote kweli humu?
Na dada, mimi sijachukua chochote huko ndani.
Kwanza hii simu ilikuwa na hela ndefu sana, kama milioni 1 hivi jamani.
Dada wala usijali, hizo ni hela zako sio za kwangu.
Asante sana kakaangu, wewe na moyo huo huo.
Basi dada, ngoja mimi niende.
Subiri kwanza kidogo.
Ah, mimi
Chukua hiyo utanitafuta.
kwa nitakupigia. Basi sawa.
Haya, nashukuru.
Bwana Steve,
Naam mkuu.
nimekuita hapa kukupa hongera, maana umefanya kazi ya hali ya juu sana. Yaani umemuua mama yangu mdogo bila hata kuteteleka. Hivyo nimekuja kukupa hongera.
Asante sana mkuu. Hata wewe pia unastahili hongera, maana umenipatia mwanamke anayenifaa katika maisha yangu.
Vizuri. Na ninakuahidi nitakupatia wanawake wengine wengi kuzidi hata yule niliyokupatia.
Unamaanisha nini mkuu?
Tuondoke.
Dada. Ah, sawa, usijali, mimi nitakuja. Wewe usijali dadangu. Yeah, mimi nakuja. Ah, haya sawa. Oya.
Nini?
Oya. Ngoja kwanza niweke simu yangu babake. Oya. Leo si nimeenda kuchukua nyanya pale gengeni pale, sokoni pale.
Ndio. Sawa.
Sasa nimefika pale, nikamkuta mdada fulani hivi naye ananunua nyanya.
Ndio.
Umeona? Akatoa hela, akahudumiwa. Sasa mimi namwangalia, ameweka hapo pochi. Mara siku kumaliza kuhudumiwa akaenda, akaiacha ile pochi.
Eh.
Mimi mtoto wa Mungu, mtoto wa watu, nikaibeba ile pochi.
Eh.
Nikakimbia.
Kampelekea.
Dada samani, pochi yako umesahau. Nimesahau. Sijui akasema, akatoa simu hivi, akaniambia kwenye hii simu kulikuwepo na milioni sijui milioni ngapi, anasema sijui milioni ngapi, nikamwambia dada hizo za kwako, mimi mtu wa Mungu. Mimi najali sana ubinadamu dada.
Wamu. Sawa.
Jamani, hujachukua kitu chochote? Nikamwambia mimi dada sijachukua kitu chochote. Umeona eh? Basi mimi dada naenda. Akasema ngoja kwanza usiende. Akachomoa sijui wanaita kama best number sijui ndo nini nini. Waingereza wanasema wewe.
Business.
Umeona bwana, hiyo hiyo namba. Sasa hivi nimetoka kumpigia sasa hivi.
Sawa.
Tumesikia nilikuwa naongea naye. Akaniambia njoo kuna kazi, nataka nikupe kazi.
We.
Umeona?
Eh.
Sasa oya.
Sasa ni kwamba ni hivi kaka, endapo kama ukienda kule akikupa yule kazi, akikupa kazi yule dada, uifanye kazi, kwa sababu wanasema kuipata kazi ni kazi, na kuipata kazi tena ukiacha ovyo ovyo.
Wewe unaelewa ndugu, mimi mtu wa kazi, nikipata kazi lazima nifanye kazi. Si umenielewa?
Eh, eh.
Kwa mimi nikienda pale,
Kwa hiyo na hizi tutaondokana na hizi.
hii nakuachia wewe hizi.
Ah, mimi tena
Wewe usinivuruge. Kaka nakwambia hizi nakuachia wewe, hizi itakuwa mali yako.
tutaenda kufanya wote kule
Na nani? Ushanivuruga tayari. Sikia mimi ushanivuruga tayari.
kuona enda.
Funika nitapona.
Ah, poa poa. Haya bana.
Sasa Edi, nimekuita hapa.
Ndio bosi.
Kuna swala nataka tuongee.
Sawa sawa.
Kuna kijana nimemuona mkarimu sana. Nataka nikuongezee ufanye naye kazi. Ufanye naye kazi, atakuwa anakusaidia kusambaza bidhaa nini. Msaidizane pale ofisini. Naona unahangaika sana.
Sawa bosi. Kwa hiyo umeshaongea naye?
Nimezungumza naye nikamwambia aje tuongee.
Sasa ni kweli kama kuna mtu amepatikana, kwa sababu mimi mwenyewe pale napata kazi kweli, kuna muda kazi zinanizidi. Mtu mwingine anataka asambaziwe apelekewe bidhaa pale, alafu niko mwenyewe, labda nikuta nafunga mahesabu. Kwa hiyo ni jambo la heri kama imepatikana mtu, lakini nitafanya naye tu kazi, hamna shida bosi.
Nimeona unahangaika sana.
Sawa, ngoja tumsubiri aje tuongee naye.
Haya bosi. Kwa hiyo mimi niondoke sasa.
Sawa, karibu.
Haya, jioni njema.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vido.
Karibu. Naam.
Na leo umenileta huku?
Ah, nilikwambia toka mwanzo, mazingira kama waga napenda sana. Kwa hata wewe usijali.
Ndio mazingira haya?
Hizi ndo sehemu zangu ambazo nazipendelea sana. Nilikwambia toka mwanzo. Ukiwa sehemu kama hizi, kama vile uko baharini. Unaelewa? Unapata upepo mzuri, upepo uliotulia. Kwa hata wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka. Karibu na kukaribisha sana kwa mara nyingine tena.
Naogopa.
Sio unaogopa nini? Eh?
Naogopa haya mazingira yanatisha eti.
Hapana, basi karibu sana. Usijali, sawa? Karibu. Hamna bana, usiogope basi mama la mama eh. Sogea pale basi mama. Yaani usiwe na wasiwasi. Umeona eh? Sawa. Sasa naomba nikuache ukae hapa. Kuna kitu nakuletea. Sawa? Nakuletea kitu kizuri, sawa? Sawa mama, usijali, sawa? Naomba nikakuletea kitu kizuri, sawa? Usiogope basi. Au unaogopa? Eh? Haya, usiwe na wasiwasi.
Hapa ndo kwenye ofisi yangu.
Sawa.
Nauza bia na soda, bei ya jumla na rejareja. Sawa.
Sawa.
Nionyeshe. Kama unavyoona bidhaa hivi hapa, nauza bei ya jumla na rejareja.
Sawa.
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 Njoo nikuonyeshe nyingine. Ofisi nyingine hii hapa kama unavyoona. Edi, njoo mara moja tuongee. Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Kisogo.
Edi.
Ndio.
Msaidizi, mtakuwa mnasaidiana kusambaza bidhaa nini, sawa?
Ndio.
Karibu.
Asante. Sasa dada, samahani. Mimi ngoja kwanza niwaache, kuna sehemu nataka niwahi.
Haya, poa, karibu.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vido.
Bwana Steve,
Naam mkuu.
muda unazidi kwenda, lakini mkuu hatokei.
Ni kweli mkuu. Hata mimi sijui kilichomsibu. Halafu unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka mkuu aendelee kutoa kafara?
Ingawapo nipo kwa muda mrefu kwenye hichi kikundi, lakini sijui siri yoyote kuhusu kafara anayoendelea kutoa mkuu. Inatupasa tukae kimya, maana inaweza akatukuta akutukuta. Lakini unajua vizuri kashikashi la mkuu.
Ni kweli nalifahamu.
Ikibidi tuondoke, tutarejea baada ya mkuu kuja.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Tuondoke.